Wengi.
Shiko shiko shika.
Muweze kushirikiana kwa pamoja kukusanya mamilioni ya watu.
Shiko shiko shika.
Nitamkabidhi cheo mmoja wenu leo hii
Shiko shiko shika.
kwa kumpa kombe lenye mafuta pamoja na vazi rasmi.
Shiko shiko shika.
Mafuta hayo yakatumike kwenye kukusanya mamia ya watu
Shiko shiko shika.
ili chama chetu kiweze kuwa na wafuasi wengi iwezekanavyo.
Shiko shiko shika.
Sasa ninakwenda kukukabidhi mafuta pamoja na nguo, vazi ambalo utalitumia katika kazi yako.
Shiko shiko shika.
Kuwa makohani master, naomba mafuta pamoja na vazi rasmi kwa ajili ya kumsimika huyu kiongozi mkuu.
Shiko shiko shika. Shiko shiko shika.
Weza kuja hapa sasa nikukabidhi vifaa.
Shiko shiko shika.
Wote.
Shiko shiko shika.
Basi, toa hilo.
Shiko shiko shika.
Shika mafuta yako na uende ukawe mkuu wa manabii wote wa anga
Shiko shiko shika.
wenye kutumia nguvu za giza,
Shiko shiko shika.
na mwende mkatumie vitabu wanavyopenda wao wafuasi,
Shiko shiko shika.
ili tuweze kupata wafuasi wengi kwenye chama chetu.
Shiko shiko shika.
Kabisa pete zenye bahati, pete zenye uwezo, pete zenye kushawishi.
Shiko shiko shika.
Pete hizi ni nuru ambayo itavuta watu mamia kwa mamia utakapokuwa unaongea popote pale,
Shiko shiko shika.
na ukaitendee haki kazi uliyokabidhiwa.
Shiko shiko shika.
Kijana, vyeti vyako havina sifa na ni feki. Kwa hiyo unaweza kuondoka. Naomba utoke ndani ya ofisi hii. Nasema toka nje ya ofisi hii. Unaweza kuondoka.
Karibu sana kijana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana kijana.
Nashukuru sana. Ndio, shikamoo.
Marahaba, karibu kijana.
Ndio.
Kijana unaonekana mtanashati, uko vizuri kijana.
Ninashukuru sana.
Unafaa kwenye ofisi yangu kijana.
Nashukuru, nilikuwa na shida. Samahani, nimekuja kujaribu kuomba nafasi ya kazi iliyokuwa umetangaza.
Sio kujaribu kijana. Kijana, sifa zote unazo. Unaweza kufanya kazi.
Asante sana, asante sana.
Naona unafaa.
Na viti vyangu hivi hapa.
Hakuna haja ya vyeti kijana.
Asante sana.
Twende nikuoneshe ofisi yako kijana. Usiwe na wasiwasi kijana.
Nashukuru.
Safi sana kijana, unaonekana.
Asante sana.
The hero of the world in the kingdom of darkness. Everything is yours. The kingdom of darkness is ours. They believe their God exists. I do not know how to talk to someone I cannot see. And this shows how people were confused. The main reason is we have to grow the harvest fields. The world must follow us because the strength and power belongs to us.
Kama una neema ndogo ndogo za kuwa unasikiliza kitu gani ninakifanya, basi lazima ujaribu kuwa na siri. Sipendi tabia yako unayoifanya kwenda kumweleza dada yako kazi ninazozifanya, kuwa kwenye ibada na maombi ya msingi sana. Umenielewa?
Lakini baba, kuna vitu vingine vinatokea mule ndani, sio siri, vinaniogopesha. Ndio maana mi nikawa namuita dada angalau nimwelezee, nione jinsi gani atakavyonisaidia. Naogopa baba, sio siri yani.
Oh, vitu vinakuogopesha, lakini viliwahi kukudhuru kwa namna yoyote?
Hapana,
Kwa hiyo unanichunguza. Na kuuliza tena, iliwahi kukudhuru kwa namna yoyote?
hapana, hapana.
Uliwahi kutoka damu? Uliwahi kuwa kilema? Macho yako yanaona sawasawa?
Ndiyo,
Una afya yako, si ndio? Sasa kuanzia leo, achana na mpango na kazi za Mungu, maana ukiingilia kazi ya Mungu, hakika Mungu hawezi kukuacha.
ndiyo,
Sasa kwa leo nimepata mafunuo, na ndiyo maana nikakuita. Wewe ni mtu mzima sasa. Usifuatilie mpango wa Mungu na kazi za Mungu hata siku moja. Umenielewa?
ndiyo,
Umenielewa?
ndiyo.
Sawa. Shika fimbo yangu hivi. Shika fimbo yangu hivi.
Mbona iko hivyo baba?
Unaniuliza swali au unaniuliza jibu? Nimekwambia shika fimbo yangu hivi.
Ole wenu nyinyi manabii
Yes. Hamka uondoke.
wa uongo, mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo, mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Amina. Inatakiwa ujiandae ili uelekee kwenye semina ya wamama.
Ili ndiyo, nani anafundisha?
Ikikupendeza unaweza ukafundisha.
Amina. Umewatangazia wamama wote?
Mimi sio mwanamke, ni kazi yako wewe mwanamke.
Amina. Ubarikiwe sana.
Watoto wa kike, oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike.
Hodi.
Oh, ingia.
Asante.
Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana?
Oh, Peter.
Karibu mwanangu.
Asante sana baba. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ndiyo, habari za hapa,
Nzuri.
habari za utume.
Nzuri.
Naam.
Peter, naona sasa unaanza kuwa binadamu.
Naam baba.
Nafurahi sana kukuona ukiwa umevaa hivi.
Na mimi nafurahi sana. Nafurahi sana kuona mkono wa Mungu ulivyonitendea makuu kupitia mkono wako mtumishi wake nabii. Kwa kweli hakika nimeona mkono wa Mungu.
Shetani alikuwa amekuchosha sana mwanangu.
Amina, ni kweli.
Ubarikiwe sana.
Asante sana baba. Namshukuru Mungu. Hivi sasa nina amani, nina furaha, ninaishi maisha mazuri ambayo kweli nilikuwa nayaota kwa siku nyingi, na mpaka nimejiuliza nikajuta kwa nini sikufahamu hili mapema. Labda ningekuwa mbali sana.
Peter,
Naam baba.
Mimi niko tofauti sana na hao wanaojiita wachungaji. Ukiangalia maisha yao hayaeleweki. Hawa manabii hawa. Na unajua neno langu ni zaidi ya kitu chochote unachokisikia duniani. Neno langu ni zaidi ya nyumba unazozisikia. Neno langu ni zaidi ya maisha unayoyajua. Neno langu ni zaidi ya kazi unazozijua. Kwa hiyo hao wachungaji wangekuja kwangu hapa wakalia toba, nikawapa maisha mazuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Na namshukuru Mungu kwa kweli, kile ambacho ulinielekeza baba ndicho nafuata, kwa sababu kila njia ulionionyesha kupita nimepita, na mwanga umeonekana wazi na mkono wa Mungu umedhihirika wazi.
Amina.
Asante sana.
Amina.
Na ni tulizungumza, ulinielekeza kwamba mapato yangu ya mwanzo niyarejeshe kwako kwa ajili ya kupata mkono wa Mungu. Basi nimeleta mshahara wangu wa kwanza, nimepokea mshahara wa kwanza. Basi moja kwa moja kwa heshima nikasema niulete kwako pasipo kugusa hata senti, ili uweze kupata mkono wa baraka ya Mungu.
Amina.
Na ndio huu.
Peter.
Naam. Ndio.
Mimi sikuomba maombi yangu ili upate vijisenti hivi. Hivi vijisenti. Nilitegemea uje umebeba kwenye begi, saa kuja umebeba kwenye bahasha vijisenti. Halafu Peter, hivi vijisenti ukivitumia ni mkosi kwako, ni rahana kwako. Mshahara wa kwanza ni rahana kabisa.
Oh.
Peter, Mungu kanionyesha maono.
Naam.
Kuna mtu ana shida na pesa na yuko kwako sasa, anakutafuta kwako, na ukitoka hapa lazima ukutane naye. Hebu mpe hivi vijisenti, kwa sababu wewe sio mtu wa laana, wala yeye hayuko kwangu. Kwa hiyo hizi laana zikimwandama yeye, kwa sababu hizi pesa ni chanzo cha moto, cha mauti, ni chanzo cha mikosi na kuandamwa na matatizo. Wewe kwa macho yako unaweza ukaona ni pesa, si ndio? Hivi vijisenti utakwenda umpe yeye, na baada ya mwezi mmoja utaanza kupokea milioni 3. Hizi ni milioni 1, ni vijisenti vidogo vidogo hivi.
Ndio, milioni 1.
Peter,
Naam baba.
usiguse hata shilingi 10 hapa.
Ndio.
Nenda kama nilivyokuambia, kafanye hivyo.
Ndio. Ndio. Asante. Naam baba. Ndio.
Tutakuwa na mkutano sisi, nitasafiri.
Tuna mkutano wa siku kama 3, alafu mimi ndo nitakuwa mgeni rasmi kwenye huo mkutano. Tutakuwa na wakina Kurwa, sijui kama unawafahamu hao.
Namkumbuka yule.
Wale matajiri wa kimataifa. Yeah. Wametaka huduma yangu kama nabii na kwenda kuwapaka mafuta. Kwa hiyo hivyo nitatoka kidogo.
Naam, naam.
Lakini kama nilivyokueleza, usiguse hata shilingi 10 kwenye hivyo vijisenti. Barikiwa sana.
Naahidi baba nitafanya hivyo.
Utaona moto
Asante sana. Mungu atubariki sana. Ubaki salama baba.
Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
ukikuwakia, mwili unawasha, hujui pa kufikia.
Iwe na wewe pia.
Utaona moto unakuwakia, hujui utafanya nini, mwili mzima unawasha.